Ilipotea. Wewe uliniambia ulisafiri ukaenda Dubai na ukarudi. Ulikaa Dubai miezi ngapi?
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Kilichokutoa Dubai ni nini?
Alikuwa nasikia wasiwasi.
Wasiwasi. Uchawi. Kwanza ni uchawi. Pamoja ni uchawi huko. Haleluya. Ulikuwa unasikia wasiwasi. Mwenyewe tu. Kuna mama tulimwombea, anaenda Amerika, bwanake mzungu. Tena amezaa naye. Sema haleluya. Alipofika airport, si bwana amemwita. Anapanda stairs ya kwanza pa, ya pili anaingia kwa ndege. Mama akaanza kupiga na wivu. Haleluya. Akatoa godongodo, akalima mwingine. Ai, mambo na nini? Akaanza kuvua nguo, napiga nduru. Amerushiwa roho ya wazimu. Akashikwa, akatolewa. Kutolewa kwa ndege kutoka nje ya airport. Mama asema, "Ai, mbona mmenishikilia? Mbona niko uchi?" Sema, "Acha kujifanya wewe. Wewe unapanda ndege alafu unapiga watu unafua nguo. Mimi sijui." Kumbe alikuwa anasema hakuna mali anaenda. Regeshewa vitu vyako. Sasa passport ulikuwa unasikia wasiwasi. Wasiwasi ukatoka Dubai. Hivyo tu na vile Dubai ni kuzuri. Hata natamani siku moja Mungu anipeleke huko na nitaenda kuhubiria Waarabu. Bwana asifiwe. Nitaenda maana Waarabu pia wanahitaji Kristo, wanateseka. Sasa passport irudi na urudi Dubai. Mungu ainue mikono juu. Wewe ametoka TV. Inua mikono juu. Inua mikono. Father, in the name of Jesus. Ni wiki ya watu kurudishiwa mali zao. Baba, uchawi inayofanya kazi kwa maisha yake, roho za uchawi kwa jina la Yesu tunaikamata in the name of Jesus. Uondoke, uende kabisa kuanzia sasa, afunguliwe na kutoa kwa nyungu na kutoa kwa chupa, mali walikufungia kurapashaka, chochote walichukua chako in the name of Jesus. Wakati walisikia unaenda Dubai na wakafunga, leo tunaifungua in the name of Jesus. Loose, out, get out, out, get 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 out. Hiyo ni moto, fire, fire, afunguliwe. Tunakamata uchawi, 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 leo waganga, uchawi toka, toka, toka uende kuzimu, toka, enda kuzimu. Tunakutoa kwa nyungu za wachawi. Passport ifunguliwe, loose in the name of Jesus. Chochote chake kilikamatwa, come out, toka kwa mashimo, toka kwa mashimo, toka kwa mashimo. Hiyo roho ya mnyama waliyekurushia, roho ya wanyama, come out, funguliwa, funguliwa, funguliwa in Jesus name. Simama. Simama uchawi. Sasa unaweza laumu mtu. Haleluya. Unaweza laumu mtu. Ni yeye. Mtoto wako kuvuta bangi hapo hata tu yeye kuvuta bangi. Kuna roho tu ilimuingia. Kabidi avute bangi. Unaitwa nani? Fatuma. Mbona umeamka? Haujui? Aisha. Pokea passport yako. Regeshewa vitu vyako. Regeshewa baraka. Pokea roho ya kuregeshewa. In the name of Jesus. Kila kitu alikupokonya kinarudi. Kila kitu alikupokonya kinarudi. Kila kitu alikupokonya kinarudi. Kila kitu alichukua kinarudi. Shida ya tumbo ikuache. In the name of Jesus. Njia zako zote ambazo zilitanda giza, tunanena mwangaza, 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 mwangaza. Tangu umeolewa hujapata mtoto, chengine nini?
Bwanangu ana kesi nataka nimshike.
Bwanako ana kesi gani?
Alikosana na msichana wa Kagera.
Ale?
Alikosana na msichana wa Kagera.
Mpango wa kando. Kalimwa.
Eh.
Hata wako alimwe. Mpango wa kando alimwe. Sasa mpango wa kando akapeleka polisi.
Alikuwa naende polisi, lakini wazazi wake wakaja ongea, wakasema asiende polisi, lakini anataka pesa.
Sasa akata anataka pesa. Eh? Bwanako ni handsome. Eh? Ako na pesa yeye? Ana pesa. Okay. Well, hii ni kali. Kwa hivyo girlfriend, wazungu wanasema ex. Sasa ex anataka alipe pesa. Sasa yeye alimfuata akamchokoza. Mungu amsaidie bwana hapo. Alizaa naye, walikuwa tu ile marafiki. Sasa wewe uka overtake. And confusion. Yes, in the name of Jesus. Yes. Yes, kilichokufunga tumbo. Kilichokufunga tumbo. Baba, iwe ni uchawi, tunafungua tumbo yake. Uchawi iondoke. Uchawi iondoke. Uchawi ondoka. Pokea uzuri. Amani. Tumefuta kesi ya bwanako. Baba, wape peace. In Jesus name. Mambo ya ex tumefuta. Baba, iende tu hivyo. Iende kabisa, huyo aende kabisa. Katika jina la Yesu. Asirudi katika maisha yao tena. Asirudi katika maisha yao tena. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Imetendeka. Enda utazame. Tazama. Bwanako na maombi. Bwanako ana maombi. Anaombea watu. Oh, uombi siku hizi. Maombi iliibwa. Mungu akurudishie maombi. Baba, kurudishie maombi katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Pokea roho ya kuomba. Uombe kama radi in the name of Jesus. Pokea rejesho. Rejeshewa. Rejeshewa in the mighty name of Jesus. Take back your glory. Utukufu wako, uzuri wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. God bless you. Enda uende uombe. Rejesha mali yake. Baba, uchawi uliyefanyika kwa maisha ya ubinti, tumekamata uchawi. Chochote kina present na kumwakilisha kwa madhabahu ya wachawi, kuanzia leo nimevunja, nimevunja, nimeharibu kazi ya giza. Kazi ya giza nimeharibu. Kazi ya giza nimeharibu. Loose in the name of Jesus. Baba, picha zake, mavazi yake ambaye ilikamatwa, leo tunatangaza afunguliwe, hayako huru in the name of Jesus. Tunavunja uchawi, tunapasua vioo, nyundo, darubini, chochote kinatumika kwa madhabahu ya uchawi kinachompresent kimeharibika, afunguliwe. Tunapasua vitu vyao kuanzia leo. Sana huyu awe huru, sana huyu apone, abarikiwe, afanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Pokea rejesho, rejeshewa vitu vyako. Thank you Jesus. Pigia Yesu makofi. Amen. Palipo Mungu yote yanawezekana. Pigia Yesu makofi. Amen. Wewe kimbia. Unakaa kaa. Ama tuseme neema vile kwa. Sema wakati dhabihu zinampendeza Bwana, hapo ndipo Mungu. Bwana sio kuombea nini? Kazi yako, kesi haijaisha kesi. Ah? Ah. Uliambiwa urudi tarehe 12. Kesi. Ah, nimeifuta. Baba.
Nimefuta kesi. In the name of Jesus Christ we pray. Amen. God bless you. Mwingine akuja. Wewe Grace, nilikupatia jina jana juzi, eh? Jina la Shakira. Sasa tuliondoa. Shakira ni portal, nyoka. Itakuwa ndio hii Shakira ilikuwa naona nikipigana naye. Wasikia, msipatie watu majina ya ajabu ajabu. Huyu alipewa jina Shakira. Haleluya. Ukimwita mtoto Shakira, Shakira, that is the name of snake. Linda, usimwite. Tulipoomba mtusi,
Tulipoomba mtoto alirudi jioni.
arudi jioni.
Lakini sasa mimi mwenyewe nilipokuwa nimetoka hapa nakaribia kufika nyumbani, nikaingia kwa nyumba, nikakuja kama usingizi, nikalala kidogo kwa kiti.
Aha.
Alafu sauti
Sauti ikakuja.
inaniongelesha, sina fahamu.
Sauti inasemaje?
Niambia, wewe Shakira, tulifanya na wewe maagano
Aha.
hakuna popote unaenda na hapo
Hiyo sauti inasema walifanya na wewe maagano.
hakuna popote unaenda. Na hapo kitambo wakati niliokoka nilikuwa nimerekodi nyimbo zangu. Sasa nilipokuwa naimba usiku kuhusu madhabahu na maagano, sauti ingine ikakuja ikaanza kunibabaibai ikiniambia uendi popote. Alafu kukakuja nyoka kama vile umesema. Nikanikata.
Unasikia? Yule mwenye jina, haleluya, mwenye jina akakuja. Haleluya. Mwenye jina akaja na amemwambia hakuna mahali unaenda kwa sababu tulifanya na wewe maagano. Unaelewa? Sasa kazi ya shetani ni kuharibu, si kutengeza. Asikwambie mtu ukienda kwa shetani utafanikiwa. Ukienda kwa shetani, haleluya, mambo yako yataharibika zaidi. Na kuombea katika imani mkono juu Shakira. Huyo ana fujo. Alima mtu kofi hapa mtusi. Oh, be careful. Alipigwa kofi mashariki hapo leo hajakuja ibada. Kwa hivyo si mnajua sasa shauri yenu. Weka zubatu hapo. Alikula kofi safi hapo mtusi hapo. Bwana asifiwe. Inua mkono Shakira. Sema Bwana Yesu, kila maagano niliyofanya kuzimu, maagano niliyofanya kujua, maagano nilifanya kujua ama kuto kujua, nikiwa kwa usingizi ama nikiwa nimeamka, maagano ya ndoto, maagano ya damu, maagano kwa chakula, maagano kwa ngono, maagano yoyote nilifanya Yesu Kristo na shetani, leo nakabidhi maisha yangu kwako, nafsi yangu kwako, akili zangu Baba kwako, damu yangu, na kukiri Yesu kwa kinywa changu na kuamini kwa moyo wangu, nimeokoka na kukataa shetani, na kukataa shetani, magonjwa uliyepanda ndani yangu kupitia kuumwa kwa nyoka kwa ndoto, sasa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ng'oa kila kitu ambacho kupanda sasa ing'olewe. Fire! Come out! Come out! Come out! Come out! Come out! Every snake, die! Every snake, die! Die! Kufa nyoka! Na kuua nyoka! Na kuua nyoka! Die! Die now! Die now! Na kuponda kichwa! Na kuponda kichwa! Na kuponda kichwa! Na kuponda kichwa! Na kuponda! Na kuponda! Na kuponda kichwa! Na kuponda! Kufa! Die! Die you snake! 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 Na kuua. Kwa nini hauendi? Kwa nini hauendi? Kwa nini hauendi? Kwa nini? Ah!
Mpaka niwaangamize wote.
Uangamize nani? Wataka kuangamiza nani? Familia yao. Maagano gani walifanya na wewe? Shika miguu. Kama hujatrain Asha, Masha leo hajakuja.
Kuja hapa. Wewe ni maagano gani mlifanya? Unataka kuangamiza familia kwa nini? Huyu amepea maisha yake Yesu Kristo. Ni toka uende kuzimu, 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 enda kuzimu, enda kuzimu, enda kuzimu. Fire in the name of Jesus. Loose. Loose. Die. Die. Kwisha. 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 Nimeamua kupitia damu ya Yesu Kristo iliyofanya maagano. Maagano ya uhai. Bangi, roho ya unga. Baba, katika jina roho ya wizi nimeihukumu kupitia mavazi ya hawa watoto. Baba, nabush kupitia mavazi ya watoto hawa, kila roho inayowatesa Baba, sio kupenda kwao. Warehemu Yesu, warehemu watoto hawa, akili zao zifunguke. Hiyo ngome shetani amejenga kwa akili zao, ninaivunja kuanzia sasa. Navunja ingome katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Navunja ingome leo, ngome ya bangi, muguka, pombe, unga, wizi, naivunja katika jina la Yesu Kristo. Baba, nanena nguvu zako yenye kuleta ukombozi katika hizi mavazi, katika miili yao, akili zao, nafsi zao, fahamu zao, katika jina lenye nguvu na mamlaka. Chochote kilikamatwa kikafungwa, iwe mavazi yao, kupitia mavazi tumekomboa hizo picha zao, tumekomboa kupitia damu ya mwana kondoo. Vile mama amebebea imani, Yesu komboa watoto wao, warudishie maisha mazuri, maisha itakayopendeza baba mzazi wao, katika jina la Yesu Kristo. Pelekea wavae, wamekombolewa kupitia wewe, watoto wako wamepona. Regesha mashamba, regesha ndoa, regesha mume, regesha baraka. Uchawi, uchawi, roho ya uchawi. Ashes. Kuja hapa. Huyu ashageuka, kuja mlete. Kwa simu zenu tena. Roho ya uchawi mliyekamata mali zake kama roho ya uchawi, uchawi, tunakamata uchawi. Uchawi, uchawi iliyefunga vitu vyako, na pia uchawi, roho ya uchawi, fire, navunja nyungu zao, vioo, ramli, uchawi, loose in the mighty name of Jesus. Achilia maisha yake, uchawi, achilia maisha yake. Tunaharibu uchawi, tunaharibu uchawi, tunaharibu uchawi. Baba, naharibu uchawi, naharibu uchawi, uchawi kutoka Kisii, uchawi kutoka Mombasa, uchawi majirani, tunaiharibu leo in the name of Jesus. Loose in the mighty name of Jesus. Loose. Pokea ndio, pokea mali yako, pokea mashamba, pokea ndoa, pokea ndoa, pokea ndoa, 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 ndoa. Hiyo miguu wake moto, miguu iliyokotwa makadeshi, tunafungua miguu yake, tunafungua miguu yake, tunakufungua mahali walikufunga usiolewe. Out! Toka kwa vifungo, toka kwa vifungo, toka kwa vifungo, miguu itoke kwa vifungo, miguu itoke kwa vifungo, miguu itoke kwa vifungo, ehe, miguu itoke kwa vifungo, pesa zitoke kwa vifungo. Leo tunafungua hapa, hata inafunguliwa, saluni ifunguliwe, kipawa ifunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Watoto wako wafunguliwe, ufunguliwe uweze kupata ndoa. Pokea ndoa katika jina la Yesu. In Jesus name.
Pigia Yesu makofi. Amen. Mwambie jirani uchawi huko. Sema na imeshindwa leo. Tusimame sote. Amen. Let us stand up. Kuja. Nani? Unaitwa nani? Jina lako gumu. Sema nimefundisha. Sasa ukiona unaota ndoto na ukiondoa ziishi, make sure umetoa sadaka dhabihu. Bwana asifiwe. Hizo ndio maroho yanapiga vita usio unaweza kukaa kwa ndoa. Sasa Mungu alikupa mume. Unasikia? Sasa Mungu alikupa mume, sema huyo ni mume wako. Amen. Huyo atakuwa utafanya harusi, utafanya ndoa. Sawa? Ndoa ya watu wengi, si ile ya watu watatu. Unaona? Akupe uletee fungu lako kubwa kama ngapi? Sasa tuna agree hapa. Unaweza pata nyingi ukanidhulumu. Tuna agree hapa. Maana mnasema pasa niombe nitaleta milioni ikiingia pa unaleta 100. Na useme ulipata ngapi? Uko na la kutoa. Piga Yesu makofi na mikono juu. Mungu anapeana. Japo kwa madhabahu. Mungu hupeana kile mtu ameomba. Na mtu akiwa na nia ya kutumika kwamba Mungu ukinipea nami nitapeana kwako, anakupatia mara hiyo hiyo ili akujaribu aone kile unaongea ni kweli ama ni uongo. Umeelewa? Sasa ukisema niombee nipate nilete fungu kubwa, atakupatia. Unaweza shangaa ukaenda leo ukapata 200,000. Sema haleluya. Sasa wakati umepata 200,000 ndio kuna kitu kinakuingia. Ah, pastor naye amezidi. Ah, pastor naye, kwani mimi peke yangu naenda kanisani? Watu ni wengi wa kutoa sadaka. Wewe ni hivyo tu, lakini umesahau. Sasa Mungu afuatilie hiyo neno ili aitimize kwa maisha yako. Hakuna uchawi. Tunasikia tunaongelea habari ya uchawi. Uchawi wanasimamishanga progress ya watu. Bwana asifiwe. Inua mkono. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, namwombea huyu in the name of Jesus. Kuanzia leo pokea urejesho, favor, kibali ya juu yako in Jesus mighty name. Baba ameomba mtoto, patie mtoto katika jina la Yesu Kristo. Ashike ujauzito mwaka mwezi huu, Baba azae katika jina vile ametamani. Baba, eka mbegu ndani yake, mume wake tumemwombea kwa jina la Yesu Kristo, imetendeka. Amen. Piga Yesu makofi. Amen. Tusimame sote, nadhani tumemaliza. Hallelujah. We are finished. Tuwe mkono juu. Let us lift up our heart. Baba, tunakushukuru kwa ibada ambayo imekuwa ya baraka, ibada ambayo imekuwa ya upako. Walio nyumbani pia wamepokea. Tunawaombea walio nyumbani, kila uchawi iharibike kwa maisha yako. Chochote popote ulifungwa, chochote ulifanyiwa, chochote unaota ambazo zitokane na Mungu, tumeiharibu leo kwako na kuombea unayenitazama nyumbani katika YouTube yako, Facebook yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuombea ufanikiwe. Pokea roho ya kurudishiwa vyote ambavyo ulipokonywa. Pokea roho ya kurudishiwa, pokea roho ya kuwa mashamba, pokea shamba kile unatafuta, pokea, pokea ndoa, wewe ambaye una ndoa, pokea maisha mazuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuanzia leo Mungu wa mbinguni akufanikishe maisha yako yasiyo jinsi yalivyokuwa. Ninakubariki in Jesus mighty name we pray and believe. May God bless you in Jesus name.